Unastahili kuinuliwa. Haleluya. Sante unayesimama tunapona. Sante unayesimama hata pale tusipoona. Sante Mungu wetu. Sante unayetupenda. Hakika unatupenda Mungu wetu. Unatujali Bwana, tena zaidi ya tunavyotambua. Liinuliwe jina lako, litukuzwe jina lako. Sante kwa neema yako Bwana. Sante kwa pendo lako. Sante kwa pendo lako kubwa. Uinuliwe Mfalme wa ajabu. Haleluya. Haleluya. Asante Mungu. Asante Baba. Tunasema asante kwa Mungu wetu. Tunasema asante kwa wema wako, kwa mapendo na fadhili zako zadumu milele na milele.
Hebu tuende kumwita Mungu kwa ajili ya neema ya wokovu juu ya Biharamulo. Makubaliano yetu yalivyo kwamba tunapokusanyika pamoja na mikusanyiko yote tumkumbushe Mungu kama alivyosema, tumkumbushe. Tunaweza tukamkumbusha mengi, shida zetu, haja zetu, taabu zetu, mambo ambayo
Neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Neno lako hutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele.
Baba, asante hata kwa jioni ambayo tunakuja nyumbani mwako kwa ajili ya kuabudu, lakini tumekuja kujifunza maneno yako. Tunakuhitaji Bwana uwe nasi, tunahitaji neema yako ya ufahamu wa kutosha iwe pamoja nasi kufungua fahamu zetu ili tulijue, tulielewe neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Neno lako hutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Neno lako hutuandaa kwa ajili ya ushindi. Neno lako hutuandaa Bwana kwa ajili ya kuyaishi mapenzi yako, kwa ajili ya kuliishi kusudi lako. Bwana, usiache kusema nasi, sema na roho zetu, sema na nafsi zetu. Tupe masikio ya kusikilia, masikio yaliyotahiriwa, tulisikie neno lako. Tupe mioyo iliyotahiriwa ya kulielewa neno lako. Tupe mioyo ya kuamini, tuliamini neno lako. Tupe mioyo ya kukubali, kulikubali neno lako kwetu. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye umempa neema ya kuwa nyumbani mwako jioni ya leo. Naomba lisiwe bure na lisiwe kwa hasara, bali kwa faida maalum Mungu utufundishaye ili tupate faida. Nasi Bwana tunarudisha utukufu, heshima na shukrani zote kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana ambaye umekuja kwa ajili ya ibada yetu. Kama uko nyuma sana unaweza kusogea mbele, hakuna sababu ya kukaa nyuma wakati mbele hakuna watu. Makanisa mengine huwa wana taratibu, usikae ukaacha kiti mbele yako ambacho kiko wazi. Na mashemasi wa kanisa hili nawahurumia sana. Kati ya mashemasi ambao wana kazi duniani ni mashemasi wa kanisa hili. Mpaka unawahurumia kabisa. Hebu mashemasi nipungie mkono. Nao hawapo. Mashemasi huyo yuko mmoja, wengine wameenda likizo, wako wawili. Basi kwa hiyo nawapa pole, kwa sababu kati ya watu ambao sio wasikivu ni hawa watoto. Wanasikia mnawaambia, lakini hawasikii. Hebu tuje katika fundisho letu la leo. Siku ya Jumatano tunaitumia kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu au chochote ambacho kinakuwa kimeandaliwa. Kwa nini tunajifunza? Biblia imesema sana juu ya kujifunza na kufundishwa, na inasema Mungu tufundisha ili tupate faida. Na bado inasema kwamba mje kwangu mjifunze kwangu. Mje kwangu mjifunze kwangu. Kwa hiyo tunakuja kanisani ili tujifunze kwa Bwana, maana ndipo mahali pekee ambapo elimu Ya kiroho inapatikana. Unaweza ukawa katika kanisa lakini elimu ya kiroho huna. Kwa nini hauna elimu ya kutosha ya kiroho? Ni kwa sababu haupatikani mahali ambapo inatolewa. Mwanafunzi aliyekusudia kusoma na kufaulu lazima awe mwaminifu kuhudhuria darasani. Wakristo wengi wanashindwa katika maisha ya wokovu, wakati mwingine si kwa sababu mambo ni magumu sana, ila kwa sababu hawana elimu ya kuwatosha kuwafanya washinde. Na siku zote kama unataka kushinda, pata elimu kabla ya mtihani. Bwana asifiwe. Pata elimu kabla ya, yaani mtihani ukukute tayari una elimu, unaweza ukafaulu. Nami nataka niongee leo juu ya siku yangu ya vita. Hebu sema siku yangu ya vita. Siku yangu ya vita. Siku yangu ya vita ndio nitaongelea jioni ya leo. Kuna vita ya aina kuu mbili. Moja, vita ya kimwili. Vita ya kimwili tunaisikia mahali pengi. Taifa linapigana na taifa. Hata sasa hivi tunasikia Marekani na Irani, Israel na mataifa mengine ni vita. Hiyo ni vita ya kimwili. Halafu aina ya pili ya vita ni vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Na kila vita ina kusudi lake. Vita ya kimwili ina kusudi lake. Ukisikia taifa linapigana na taifa jingine, kuna sababu. Sio tu from nowhere halafu vita inatokea. Kuna sababu. Kwa nini wapigane? Kwa nini iwepo vita? Kuna kuwepo sababu. Hiyo ni ya kimwili. Kuna maslahi zinazotetewa, zinazopiganiwa na kusababisha vita iwepo. Na upande wa pili, vita ya kiroho nayo huwa ina sababu. Nikikuuliza swali, hivi mtenda dhambi aliyekuudhi ana vita ya kiroho? Hapana, nasikia sauti nyingi nasema hapana. Kwa nini mtenda dhambi mzuri asiwe na vita ya kiroho? Kwa nini asiwe na vita? Kwa nini asiwe na vita?
Kwa sababu ni mteja.
Ni mteja. Sasa shetani atapiganaje naye wakati ni mteja? Ni mteja wake. Ni mteja wake. Anashirika naye. Hamuudhi mahali popote. Anamtumikia. Anayafanya mapenzi yake. Sasa kwa nini iwepo vita? Kwa hiyo vita ya kiroho, ninapoongelea vita ya kiroho mara nyingi huwahusu watu wa Mungu. Vita ya kiroho huwahusu watu wa Mungu. Nataka nikwambie, kadiri unavyokuwa wa rohoni, Bwana asifiwe. Kadiri unavyokuwa wa rohoni, kadiri unavyokuwa wa kiroho na kadiri unavyojenga mahusiano yako mazuri na Mungu, sio kwamba vita itakwenda mbali. Vita itafanya nini? Itakuja karibu. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu hapo muda mfupi uliopita. Sasa akaniambia juu ya semina iliyokuwa inaendelea hapo. Alikuwa ananiambia kwa masikitiko makubwa sana, mama wachungaji wana mapepo yasiyokuwa ya kawaida. Wengine mikono imejikunja miaka 3, pepo limekaa kwenye mkono. Mwingine anakuambia sijui Kwamba mko kwenye migongo ya waume zenu, tokeni kwenye migongo ya waume zenu, mjitegemee, mjisimamie. Akaanza kuongelea mashambulizi walionayo ya kutosha. Sasa akawaambia, unajua shetani lazima apigane na kupambana na mchungaji, kwa sababu mchungaji anaharibu kazi zake, anampa wakati mgumu. Shetani anafanya kazi zake kwa watu wa Mungu, alafu mchungaji anazifanya nini? Anaziharibu. Si unajua hata kwa kukupa elimu nakuwa tayari nimekufungua, si ndio? Sasa akamwambia mchungaji akimuudhi shetani anaweza akaleta hasira kwa mchungaji, alafu akimkosa mchungaji anaenda kwa nani? Anaenda kwa jirani, kwa mama mchungaji. Alafu kwa mama mchungaji akikosa akashindwa kwa watoto. Kumbe akili mnazo. Akamwambia ndivyo ilivyo. Kwa hiyo piganeni vita, pambaneni, msibweteke. Iko vita, iko vita, kwa sababu kazi mnayoifanya na waume zenu kwa shetani ni maafa, mnampa shida, mnampa hasara. Kwa hiyo lazima awe kwenye vita na nyinyi. Walikuwa kuna mateso mengi, tukaanza kuweka mkakati wa tufanye nini. Hayo sio ya kwenu, lakini vita ipo, iwe kwa mchungaji, iwe kwa nani, vita ipo popote. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza, nipate mtu wa kunisomea kwa haraka haraka kabla sijamaliza kutaja, umeshasoma. Biblia inaonyesha wazi kwamba kila mtu huwa ana wakati wa vita.
Nitasoma. Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi?
Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Yatosha. Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Ila wewe usiyaelewe, usiyafahamu, usielewe kwamba haya ni mashambulizi. Nilikuwa naongea na mchungaji, tumeongea mambo mengi kidogo kwa muda mfupi. Kuna mambo tulikuwa tunaongea. Sasa akasema hivi, familia moja ilitembelewa na mama mmoja. Mama yule alipoingia kwenye ile nyumba, anasema hivi, mama wa ile nyumba akakosa amani kiasi fulani, na mume wake akamwona kwamba hajampokea vizuri yule. Akamuuliza, vipi wewe? Yule mama mgeni kakakaa, alafu akaaga kaondoka. Mume na mke hawa, hii familia walikuwa wako vizuri, wanapendana, wanafurahia maisha. Ile kutoka tu, mwanamke yani akasikia hampendi mume wake, hataki hata kumuona, mpaka akatoka na nje, yani hataki hata kumwangalia. Akatoka nje, mama fulani, vipi, umekuwaje? Yani hata kumwangalia hataki. Mwanaume huyu ameokoka, akajua tayari hapa kuna kitu. Kuanza kukemea sauti ya mama yule aliyewatembelea ndio inayotoka kwa huyu. Hiyo ndio kazi yetu. Unasikia? Ndio kazi yetu ya kuwafanya watu wasifanye nini? Kuvuruga ndoa yao, kuwatenganisha mume na Sasa niambie, kama mwanaume asingelikuwa rohoni, si ni vita? Si vita ndani ya familia? Lakini kumbe kati ya hao wawili hakuna shida, ila ni mashambulizi. Shetani ameona wako vizuri, mambo yanaenda vizuri, mashambulizi. Kwa hiyo shetani anaweza akashambulia walioshambuliwa wasielewe kwamba tumeshambuliwa. Nani ameelewa? Kuna wakati shetani anaweza akashambulia alafu walioshambuliwa wasielewe kwamba hapa tumeshambuliwa. Na usipoelewa kwamba hapa kumeshambuliwa, hautachukua hatua.
Na shetani atafunga ufahamu wako usielewe kwamba hapa kuna shambulio, na kwa kutokuelewa kwamba hapa kuna shambulio la adui, hautachukua hatua, japokuwa tuna mamlaka. Si unajua? Si tumepewa mamlaka? Nisikilize sasa. Alipomuombea akatumia mamlaka kwa jina la Yesu, sauti ya yule mama aliyekuwa amewatembelea ikaongelea ndani ya huyo mtu, si ni pepo? Akalitimua likaondoka. Mama akarudi nyumbani, ndani ya nyumba wakaanza kucheka. Kumbe mamlaka ilikuwepo, eh? Lakini kama asingeligundua ili aitumie hiyo mamlaka, angelionewa na huku mamlaka anayo. Shetani tusipomgundua anaweza akatuonea japokuwa tuna mamlaka juu yake. Anaweza akatukanyaga japokuwa tuna mamlaka juu yake. Anaweza akatutesa japokuwa tuna mamlaka juu yake. Kwa hivyo vita inaweza ikawepo wakati mwingine mtu asielewe kwamba hapa kuna vita, kuna mashambulizi ya adui hapa. Anaweza asielewe. Na ukielewa ni hatua ya kukupeleka kwenye ushindi. Nani anaweza akaingia katika vita?
Mtu binafsi
Anaweza akaingia katika vita. Familia inaweza ikawa katika vita. Kanisa linaweza likawa katika vita. Umeona? Kanisa linaweza likakabiliana na mashambulizi ya adui kama kanisa. Kundi katika kanisa linaweza likakabiliana na vita na mashambulizi ya adui kama kundi, labda ni CS au ni idara, kwaya. Nadhani wengine mnafahamu kundi, kwaya kama kwaya, kundi ndani ya kanisa linaweza likaingia kwenye vita kali kabisa, mashambulizi ya adui. Wengine mashambulizi hayawahusu, yanalihusu lile kundi ambalo shetani amelilenga. Na kila vita ina kusudi lake nyuma yake. Hakuna vita bila kusudi nyuma ya hiyo vita. Kwa hiyo shetani anapoleta vita anakuwa na kusudi. Shetani anapokabiliana na Ayubu, unasikia anavyomwambia Mungu, anasema fanya moja mbili tatu nione kama hatakufuru. Kwa hiyo kusudi la shetani ilikuwa ni Ayubu afanye nini? Akufuru, amkufuru Mungu. Kwamba fanya moja mbili tatu nione kama hatakukana. Na Mungu anamwambia ruksa, nenda ukafanye, ila mpaka wako ni hapo, usivuke hapo. Lakini hakufanikiwa. Ambavyo hakufanikiwa kwa shetani, ambavyo hakufanikiwa kwa Ayubu, kiwa hata kwako.
anaweza asifanikiwe. Amen.
Inawezekana. Maana Ayubu alikuwa mwanadamu kama sisi, na katika Yakobo inathibitisha kwamba alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliupata ushindi katika vita hivyo. Kwa hivyo kila mtu ana wakati wa vita. Ibrahimu alikuwa nao wakati wake wa vita. Isaka alikuwa nao wakati wa vita. Yakobo alikuwa nao wakati wa vita. Israeli kama taifa walikuwa na wakati wa vita, vita ya kiroho wala sio ya kimwili. Kwa hiyo hakuna wacha Mungu ambao hawajawahi kupita kwenye vita. Wacha Mungu wote hupita kwenye vita. Mwangalie Yusufu, amepita kwenye nyakati ngumu za vita. Wacha Mungu wengi hupita kwenye nyakati za vita. Kwa hiyo mcha Mungu au mtu wa Mungu unapopita kwenye vita fulani, usishangae. Ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Na hapo ningekwambia ukiona miaka yote hakuna kavita kokote kabisa kabisa, hebu weka swali. Hivi shetani ni adui yangu au ni rafiki yangu? Hivi shetani ni rafiki au ni adui? Yaani hakuna hata kavita, hata kadogo, hata kukufinya kidogo, hakuna. Jiulize, hivi shetani siku hizi ni adui au ni rafiki? Akibaki adui, vita itakuwepo. Na mimi nataka abaki adui. Abaki? Shetani lazima abaki, asiwe rafiki. Si ndio? Nimekuuliza wakati mwanzoni kwamba hivi kama unamtumikia shetani vizuri, dhambi unazifanya unavyotaka, kutakuwepo vita? Vita ya nini? Wakati ni marafiki, vita haitakuwepo. Lakini kama uko tofauti naye, vita itakuwepo katika maeneo mengi.
Ila vita wakati mwingine unaweza usielewe kwamba jina hiyo ni vita yako. Kwa hiyo Ayubu 7:1, kila mtu huwa ana wakati wa nini? Wa vita. Kila mtu. Kila mtu. Tofauti tu ni kwamba sura ya vita inaenda inatofautiana kati ya mtu na mtu. Ni eneo gani la vita yako? Ni eneo lipi la vita yako? Eneo la vita yako ni lipi? Hapo ndio tunakuja kutofautiana. Lakini kila mtu ana vita, ila ni tofauti na ya kwako. Kila mtu. Na mimi nataka niongelee kidogo juu ya kanuni hasa za kushinda vita. Kanuni. Kumbuka nimesema somo letu ni siku ya vita. Siku yangu ya vita, siku ya vita yangu, sio mwingine, sio rafiki yangu. Siku yangu ya vita, kwa sababu huwa ipo. Sasa nataka niongee siku yako ya vita, nini kifanyike? Vita nyingine huwa tunaishinda, nitakwambia jinsi ya kuishinda. Nyingine unaishinda bila kutoa jasho, ni kufanya kitu fulani tu, halafu ushindi unapatikana. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza tutaipata katika maandiko, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 9. Kumbukumbu 23 mstari wa 9. Siku yangu ya vita, ninapokuwa katika vita nifanyeje?
Nitasoma. Utakapotoka kwenda Kumbukumbu 23:9. Utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe hu katika marago, jilinde na kila neno baya. Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara kwa ajili ya hiyo.
Mstari mmoja tu wa 9.
Utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika marago, jilinde na kila neno baya.
Basi amemaliza. Marago ni nini? Ni kituo cha vita, kambi ya vita. Sawa? Sasa katika ulimwengu wa roho sisi tunaishi kwenye marago. Tunaishi kwenye marago. Hebu sema ninaishi kwenye marago. Maana yake ninaishi kwenye kambi ya nini? Ya vita. Yaani elewa hivi kwamba sisi tunaishi kwenye kambi ya vita. Biblia mahali pengine inasema mashaka yako pande zote. Vita iko pande zote. Vita ya leo inaweza ikawa tofauti na ya jana, lakini vita ni nini? Ni vita. Shetani sio rafiki yetu. Naomba mnielewe. Sio rafiki. Rafiki yetu ni Yesu. Shetani hatuna undugu, sio ndugu yetu. Ndugu yetu ni Bwana Yesu. Shetani hatuna mahusiano hata kidogo. Hatuna uhusiano hata kidogo. Yaani ukiisha kuitwa mwenda mbinguni, wewe elewa kwamba shetani hatuna tena nini? Uhusiano hata kidogo. Atakupenda. Unaharibu kazi zake. Tena zaidi nyinyi mnaokaa karibu sana na Mungu, mara mnamkemea, mnamseta, mnaharibu kazi zake, mnaharibu mipango yake, mnavuruga. Halafu shetani aje akupende? Eti atakupenda? Atakupenda saa ngapi? Kama unataka akupende, mtumikie. Kama hautaki vita naye, wewe mkubalie tu, mtii, msikilize, mheshimu shetani, au hatakuwa na vita na wewe, hatakuwa na shida na wewe. Ndio maana anamwambia Yesu, ukinisujudia, si ndio? Nitakupa kila kitu, fahari yote nitakupatia. Hakuelewa kwamba Yesu ndiye anayemiliki vitu vyote, kwamba nitakupa niheshimu ukiniabudu. Kama unataka shetani muwe vizuri naye, asiwe na shida na wewe kabisa kila eneo la maisha yako, wewe mtii tu, muheshimu tu, hatakuwa na shida na wewe. Lakini ukiisha kuishi maisha ya kinyume naye, atainua vita kila kona, atakuwa kwenye mapambano.
Lazima tuelewe kwamba maisha yetu tuko katika kambi ya vita, tunaishi katika marago. Sasa Biblia inasema unapotoka kwenda juu ya adui yako, na uko kwenye kambi ya nini? Ya vita. Uko kwenye marago, jilinde na kila neno baya. Hilo neno baya linalotajwa na Mungu ni neno gani? Dhambi. Nisikilize na kuambia hivi, kanuni hii. Chukua hii kanuni, ujilinde na kila neno. Hebu sema kila. Rudia kila. Rudia mara ya tatu, kila. Aha. Hapo kuna kuchuja. Hapo kuna kubagua bagua. Kila. Kila linaloitwa neno baya. Yaani kila jambo ambalo ni kinyume na nani? Na Mungu. Kila jambo ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kila jambo lililo kinyume na neno la Mungu, ujilinde nalo. Ujihadhari nalo. Ujihadhari nalo. Wakati mwingine vita yetu hupiganwa na Mungu mwenyewe kutokana na mahusiano tulionayo na Mungu wetu. Nisikilize vizuri. Wakati mwingine vita yetu Mungu huipiga mwenyewe, yani anapigana mwenyewe, inakuwa ya kwake kwa maneno mengine, kutokana na uhusiano tulionayo. Uhusiano wetu ukiwa dhaifu na Mungu, itabidi upambane. Hapo ndo mwingine anaanza kufunga na kuomba na mikesha kibao kwa sababu ya hali anayokabiliana nayo. Lakini wakati mwingine haihitaji wewe ufanye chochote. Anasemaje katika kitabu tutakuja kusoma? Anasemaje katika Kutoka? Kwamba nyie mtanyamaza kimya, alafu mimi nitafanya nini? Nitapigana kwa ajili yenu. Hebu niambie, anaposema mtanyamaza kimya, maana kuna kitu cha kufanya? Hakuna kitu cha kufanya, hakuna. Kuna kukemea. Yaani hakuna kazi pale. Kazi yote ili wewe upate ushindi ni kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini inatokana na nini? Hebu turudi kwa Israeli walipokuwa wanakutana na vita wakiwa vizuri na Mungu. Si mnafahamu wasomaji wa Biblia? Walipokuwa wanakutana na vita yote wakiwa vizuri na Mungu. Hebu angalia siku za Yehoshafat. Wamekutana na vita wako vizuri na Mungu. Badala ya kubeba silaha, mishale, mikuki, kupanga farasi kwa ajili ya vita, wao wanaandaa kwaya. Kwaya kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na kwaya inatangulia mbele ya jeshi. Alafu jeshi wala hawarushi mishale, wala hawarushi mkuki, wanatulia kimya. Kwaya wanaimba, wao wanashangilia, wanapiga makofi, alafu adui wanapigwa. Haleluya. Wakati mwingine uhusiano wako na Mungu ni silaha yako katika vita yako. Narudia neno hili. Wakati mwingine uhusiano wako na Mungu ndio silaha yako katika vita yako. Na mara nyingi wacha Mungu hawayumbishi, hawababaishwi na vita. Yonathani anasema vizuri, wakati majeshi ya Israeli yamekimbia vita, yakawakimbia Wafilisti, Jonathani anamwambia mbeba silaha wake wakiwa wawili, ni nini la kumzuia Bwana asitende wokovu? Yonathani anaangalia maisha yake, anaangalia mahusiano yake na Mungu, anaangalia, alafu anamwambia huyu mbeba silaha wake, ni nini la kumzuia Bwana asitende wokovu? Mbeba silaha wake anamwambia, Bwana, mimi niko pamoja na wewe. Alafu anamwambia tunawaendea, tunaliendea jeshi. Sasa jeshi la Wafilisti, ukumbuke, sio watu wawili, eh? Ni umati wa watu. Alafu umati wa watu, huyu anayeuendea huo umati ni yeye na mbeba silaha wakiwa wangapi? Na Biblia inasema vizuri, wakaliingilia jeshi. Hapo ndo nachanganyikiwa. Hivi wakati unamkabili huyu, kwa nini mwingine asitoke huku akakupiga ngwara? Hivi unajua Mungu anaweza akakuficha siku yako ya vita. Mungu anaweza akakuvika utisho wakati wa vita. Wakati mwingine anaweza akakuficha hata adui asikuone. Bwana na asifiwe. Huwa anashindwa kuelewa wakati Samsoni anawatandika Wafilisti, hivi anapompiga huyu kwa taya, aliye nyuma, yani yuko anasubiri, yani aje Hapo ni wazi kwamba sio Yonathani na mbeba silaha walioipiga ile vita, ni Bwana aliipiga ile vita, kwa sababu neno la Mungu linasema Bwana akatenda wokovu. Unasikia inavyosema, inavyomalizia, Bwana akatenda nini? Kwa hiyo sio Yonathani na mbeba silaha walio washinda wale maadui wakasababisha wokovu kwa Israeli, ni Bwana aliyepigana vita, aliyepiga vita, alafu wao wakapokea ushindi. Wakati mwingine uhusiano na Mungu, uhusiano mzuri na Mungu ni silaha yako siku ya vita yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema unapokuwa ukiona vita yoyote, ukiona vita, ukiona shetani amekasirika juu yako, amefurahi, wewe mkaribie Mungu zaidi, msogelee Mungu zaidi, imarisha mahusiano yako na Mungu. Peleleza kila eneo la maisha yako, kama kuna la kumzuia Bwana asikutetee. Maana Biblia inasema unapokuwa katika kambi ya vita, Bwana anazunguka. Si ndio? Bwana anafanya nini? Anazunguka. Hebu tusome huo mstari. Kwa maana Bwana anazunguka ili akuokoe dhidi ya adui. Kwa maana Bwana anazunguka asije akaona kitu kichafu katika kambi yako, asije akaona kitu kichafu katika maisha yako akarudi nyuma. Malizia huo mstari. Umeshahama. Tuko Kumbukumbu 23 mstari wa 9.
Inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako, mstari wa 14, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha.
Asije akaona kitu kichafu. Maana Biblia inasema jilindeni na kila neno baya. Sasa asije akaona neno baya, asije akaona uchafu katika kituo. Hebu nikuulize, kituo ni nini? Mbona mmoja ndiye ananiambia? Kituo ni nini? Ni maisha yako ndicho kituo. Bwana asifiwe. Jamani, kituo ni nini? Maisha yako ndicho kituo. Ndicho kituo kinachotajwa pale. Kituo hicho ni maisha. Asije akaona baya, asije akaona uchafu wote katika kituo chako, maana yake katika maisha yako, alafu akafanya nini? Akageuka. Akageuka na kufanya nini? Na kukuacha. Sasa akigeuka akikuacha, utaiweza hiyo vita? Akigeuka akikuacha, wewe vita ya kiroho utaiweza? Vita ya kiroho ni ngumu. Vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho inamhitaji Mungu, inahitaji nguvu za kiroho, inahitaji nguvu za kimungu, inahitaji uwepo wa Mungu katika hiyo vita. Ukiwa peke yako akakuacha peke yako, adui atakumeza ukiwa hai, atakumaliza, atakufyeka fyeka tu. Hii ya kawaida unanoa upanga, unachonga rungu, unaenda unatandika mtu kichwa. Lakini vita ya kiroho sio hivyo. Vita ikiisha kuingia kwenye ulimwengu wa roho, ikiisha kuhusisha ulimwengu wa roho, inahitaji upande wa pili, upande wa ulimwengu wa roho wa pili ambao ni wa Mungu, kusimama upande wako. Kwa hiyo Mungu akigeuka na kukuacha, unakuwa chakula cha adui. Chakula cha adui, kwa sababu Mungu amekuacha peke yako. Biblia inasemaje? Samsoni alipofanya upumbavu kidogo, Mungu alimwambia mtu yeyote asijue siri ya nguvu. Siku alipotoboa akasema siri ya nguvu zake, si ndio? Maana yake amevunja neno la Mungu, ameliarifu neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba hata mtu asijue, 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 asijue. Sasa amempa nafasi adui, amejua, alafu Alibaki na macho yote mawili yaliondoka. Kwa nini? Bwana amemwacha. Bwana hawezi akakuacha ukawa salama kwenye vita ya kiroho. Bwana hawezi akakuacha peke yako ukawa salama ukashinda katika vita ya kiroho. Lazima umalizie kwa kushindwa tu. Alafu mwingine anafikiri kumalizia kwa kushindwa ni kufa au Kwani vita ya kiroho inachokitafuta zaidi ni nini? Si ni kuharibu mahusiano yako na Mungu? Ni kukutenganisha na nani? Ndio kusudi lake kubwa, akutenganishe na Mungu. Nasikia anavyomwambia Mungu, fanya 1 2 3 kwa Ayubu, nione kama hata kukana, atakukufuru asubuhi asubuhi, atakukufuru mapema. Kwa hiyo ndicho alichokuwa anakitafuta Ayubu, shetani amkufuru Mungu. Basi kwa hiyo kila vita inakuwa na sababu nyuma yake, na sababu ni kuvuruga au kuondoa uhusiano wako na Mungu. Unaweza ukateseka, na hapo Biblia inasemaje katika Ayubu sura ya kwanza mstari wa 22? Katika hayo yote wala Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala kumwazia kwa upumbavu. Katika hayo yote, katika vita yake, maana yake katika vita yake hakumwazia Mungu uovu wala hakufanya ujinga wowote, hakuthubutu. Katika hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu nini? Dhambi. Siku ya vita usimtende Mungu dhambi. Tena nakwambia ukweli, kama unajua vita iko karibu na wewe, unaishi mapambano, unaishi ni vurugu, shetani utafikiri sijui ulimkosea nini, vita inatoka hii na kuja nyingine. Zidi kujitakasa. Kadiri unavyojitakasa ndivyo Mungu anavyokusogelea. Lakini ukiingiza ujinga kidogo, Mungu ukamweka mbali kidogo kwa matendo yako mafu, kwa neno baya lolote litakaloonekana katika kituo chako, katika baraka, umekwisha, umekwisha. Kanuni ya pili. Kanuni ya kwanza ni kuimarisha mahusiano na nani? Nimetumia neno jilinde na kila neno baya lililotajwa pale. Jilinde na kila neno baya. Kwa maneno mengine, jitakase. Yaani maisha yako yawe safi, maana Biblia imesema kituo kiwe kisafi. Basi kituo ni maisha, utakatifu. Vita ipo, lakini utakatifu uko juu. Wewe ni mshindi. Yaani elewa kabisa kwamba ushindi ni wa kwako, kwa sababu hakuna la kumzuia Bwana asitende wokovu kama mahusiano yako na yeye yamekaa vizuri. Kanuni ya pili tunaipata Kutoka 13 mstari wa 18. Kutoka 13 mstari wa 18 na Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 18. Hapa kanuni ya pili, vaa silaha kabla ya vita. Hebu sema vaa silaha kabla ya vita. Kwa nini nivae silaha kabla ya vita? Ni kwa sababu najua vita iko mbele yangu. Nilishawafundisha wakati mwingine kwamba omba maombi ya akiba, yatasimama kwa ajili yako siku ambayo huna uwezo wa kuomba. Bwana asifiwe. Kuna siku ambayo hata kuomba huwezi, hali haikuruhusu kuomba. Maombi ya akiba yatasimama kwa ajili yako, yatakutetea. Biblia inasemaje hiyo? Kutoka 13 mstari wa 18. Bwana alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Bwana ni Bwana wa vita, naomba mnielewe. Bwana ni Bwana wa vita, na hata kuacha akutengenezee mazingira, yani amani tu, yani amani, amani tu. Vita lazima ipite, maana anatufundisha vita, na Biblia inasema vizuri, anaifundisha mikono yetu vita, hata kukunja nini? Upinde. Hata kukunja upinde. Mikono yetu anaifundisha vita, anatufundisha vita. Ye mwenyewe ni Bwana wa vita, tangu mbinguni ni nini? Ni vita, kama hamjui. Lucifer alipoasi haikutokea vita? Biblia inasema ilitokea vita kweli. Shetani alipoasi Mikaeli akasimama, vita, vita ilikuwepo, vita. Danieli anasemaje? Gabrieli ametumwa kuleta ujumbe kwa Danieli baada ya maombi, tena siku ya kwanza ya kuomba kwake. Lakini Biblia inasemaje? Siku 21, si ndio? Siku 21 Gabrieli alikutana na upinzani katika ulimwengu wa roho. Hakuweza kumfikia Gabrieli, hakuweza kumfikia Danieli, hakuweza kumfikishia ujumbe Danieli. Na Danieli amekazana kuomba siku ya 21, ushindi ukapatikana. Alafu Gabrieli anashuhudia, anasemaje? Tangu siku yako ya kwanza ulipoanza maombi, amri ilifanya nini? Lakini mkuu wa Uajemi amenipinga siku ngapi? 21. Na hakuna anisaidiaye ila huyo mkuu wenu, si ndio? Wa mbele ni nani? Ndiye amekuja kufanya nini? Kunisaidia. Na mimi nimemwacha huko kwenye uwanja wa mapambano, kwenye uwanja wa vita, si ndio? Nimemwacha huko, ndiye amenisaidia mpaka nikakufikia hapa. Nataka nikwambie hivi, ulimwengu wa roho umejaa vita. Tangu zamani ni vita. Tangu zamani ni vita tu. Kwenye ulimwengu wa roho ni vita. Hakuna amani, ni vita kati ya Mungu na nini? Kati ya hizi falme mbili ni vita tu. Tangu Lucifer alipoasi ni vita mpaka leo, na itaendelea mpaka tunaenda wapi? Mpaka tunaingia mbinguni, ni vita. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba unapoingia kwenye wokovu, unapoingia katika ulimwengu wa kumcha Mungu, ni vita ipo. Vita itapitia wapi? Mahali pengi tu. Milango ya vita ni mingi mno, maeneo ya vita ni mengi sana. Wasemapo amani, amani, ndipo uharibifu unawaijia. Tuko pande mbili, tuko katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ni viumbe pande zote mbili. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unakuhusu sana. Ulimwengu wa mwili, kula, kunywa, fanya shughuli zote, nao unakuhusu, lakini upande wa pili lazima uelewe kwenye ulimwengu wa roho. Na usipouelewa huo unakuishi, shetani anakumaliza kabisa, kwa sababu wewe ni kiumbe wa kiroho ila hujielewi. Na vita kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti, na ndio maana Biblia inasema silaha zetu, si ndio? Silaha zetu, Bwana asifiwe. Silaha zetu sio za damu na nini na nyama, sio za mwili. Maana yake silaha zetu ni tofauti kabisa na silaha zinazotumika katika vita ya kimwili. Biblia imeweka wazi, ila Wakristo wengi hawaelewi haya, na ndio maana shetani anawamaliza kabisa. Kwa nini maanguko? Unapoona Wakristo alikuwa mzuri, yuko imara kiroho, alafu mwereka anaanguka mpaka nyote mnaweka mikono kichwani, na huyu naye ilikuwepo vita, hakuelewa. Na vita siku yote zote inatafuta ikuondoe kwenye nafasi yako, ikuondoe kwenye nafasi ya uwana, ikuondoe kwenye mahusiano na Mungu, ikuondoe. Ndio kusudi lake. Alafu wewe hujui, lazima ujue. Mungu alipowatoa.
Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha.
Aha. Sasa nisikilize vizuri. Kwa Mungu hakuna shortcut. Hebu sema kwa Mungu hakuna shortcut. Jamani, kama mnataka vya shortcut, shortcut kwa Mungu havipo. Kwa Mungu hakuna shortcut. Kusudi la Mungu siku zote sio shortcut. Chunguza wote ambao waliishi kwenye kusudi la Mungu lilipita pagumu. Juzi alikuwa anafundisha Chale hapa, akasema kidogo juu ya ndoto. Hebu muangalie Yusufu tangu anapewa ndoto ya atakavyokuwa, ilipita pepesi? No shortcut. Mara kwenye shimo, si ndio? Mara kuwekwa mnadani, si mnakumbuka? Ongeza punguza, akapigwa sei. Mara amefika Misri. Wamidiani hawakuwa wa Misri, si mnafahamu? Walikuwa wanaendelea na safari wao, wakamuuza wapi? Misri, alafu wakaendelea na safari yao kwenda Midiani. Amekaa kwenye nyumba ya Potifa kama house boy.
Haikutosha, yuko gerezani maskini, mcha Mungu huyo, asiyetaka dhambi huyo, anayekataa kuharibu uhusiano wake na Mungu huyo, lakini yuko gerezani, wala Mungu haingilii, yuko gerezani miaka, yuko gerezani. Kwa nini mtu wa Mungu ateseke gerezani wakati ni mcha Mungu? Hajatenda dhambi kabisa, amekataa kutenda dhambi, na kwa sababu amekataa kutenda dhambi, matokeo yake ni wapi? Gerezani. Kwa nini Mungu akubali? Kusudi la Mungu halipitagi pepesi, na wote wanaolitumikia kusudi la Mungu hawatapita pa laini laini. Halipiti pa laini laini kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu linapita pagumu. Na ukiona ugumu usio na mashaka wala usio na tatizo kama labda sio mpango wa Mungu wala sio Mungu. Kusudi la Mungu linapita pagumu, halipiti pepesi, na kwa Mungu hakuna shortcut. Kwa hiyo ilikuwepo njia ya mkato ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Ilikuwepo shortcut, njia ambayo siku 7 walitakiwa wao wamefika, lakini Biblia inasema akawazungusha, si ndio? Sasa swali, kwa nini anawaachisha njia ya mkato anawazungusha Bwana? Hivi huyu Mungu naye yukoje? Hawapendi. Kusudi la Mungu halipiti pepesi, na kwa Mungu hakuna mkato. Kwa Mungu hakuna shortcut. Nenda njia ndefu na Mungu wako. Wewe tembea njia ndefu na Mungu wako. Wakati mwingine unaweza kuwa kwenye kikaango, alafu unategemewa na kitoka haraka. Kwa Mungu hakuna shortcut. Unaweza ukakaa kwenye kikaango muda wa kutosha. Kwa Mungu hakuna shortcut. Kwa hiyo akawazungusha, Biblia inasema akawazuia kabisa, na wingu lililokuwa inaongoza, nguzo ya moto iliyokuwa inaongoza haikwenda kwenye njia ya mkato, ikawafanya nini? Ikawazungusha. Mungu wangu, ikawazungusha, ikawapeleka mwelekeo mwingine kabisa kabisa, pande wa bahari ambako hakuna hata njia. Lakini nataka nikwambie, ukitembea na Bwana njia ipo.
Amen.
Bahari ilikuwa mbele yao, ilipasuka, ikupasuka, ilipasuka na wakapita. Shortcut, Bwana amewazuia wasipite, akawapitisha njia ya ndefu ya kuzunguka ili wauone mkono wa Bwana. Maana ya shortcut, wasingeliona bahari inavyopasuliwa, inavyogawanywa, maana wangelipita tu njia ya kawaida shortcut, lakini hii njia ndefu iliwaonyesha mkono wa Bwana ulivyo imara, uliwaonyesha mkono wa Bwana ulivyo wa nguvu. Kwa hiyo Biblia inasema wakatoka Misri, na Mungu anawaambia mnatoka mkiwa, maana wanaposherehekea ile Pasaka anasema mtaila Pasaka ya mwisho mkiwa mmejifunga silaha tayari. Biblia inasema wakapanda kutoka Misri wakiwa wamejifunga silaha, wamevaa silaha. Hivi silaha inatangaza nini? Vita. Maana mtu akishavaa silaha elewa ni nini? Kwa hiyo Mungu anapowatoa Misri anawaambia kabisa, nawatoa Misri ila ni nini? Ni vita. Bwana asifiwe. Nawatoa katika nchi ya Misri, msifikiri kwamba ni amani amani, ni vita. Ni vita. Kwa hiyo Biblia inasema wakatoka Misri wakiwa wamevaa nini? Silaha tayari. Kwa ajili ya nini? Ya vita. Na mimi nimekuambia hivi, vaa silaha kabla ya vita. Kwa hiyo vita waliokutana nayo iliwakuta tayari wamevaa nini? Silaha. Sio kwamba ndio walianza kutafuta silaha, vita iliwakuta walishavaa silaha tangu wanatoka Misri. Vaa silaha kabla ya vita, ili vita ikukute umekwisha kujifunga silaha. Jifunge silaha ya imani, jifunge silaha ya uhusiano na Mungu, jifunge. Lazima vita ikukute ukiwa umejifunga silaha tayari. Katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 18 inatuonyesha vita hiyo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Naweza nguvu zake.
Mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo na nguvu zake. Vaeni silaha, si ndio?
Ndio.
Biblia inasema vaeni nini? Silaha ili mpate
Kujipinga.
ili mpate. Sio vaeni silaha vita imeshakolea. Vaeni silaha kabla ya kuingia kwenye vita. Mkristo yeyote, hebu kwa mfano, vita imeshakolea ndio unavaa silaha ya imani. Silaha ya imani unatakiwa nayo kabla ya vita. Vita ikukute imani imara.
Vita ikukute imani isiyotetereka, imani thabiti, imani ambayo hata ukisukumizwa ukabanwa, bado naamini kwamba mtetezi wangu yu hai. Ayubu hakuvaa silaha vita ilipokolea. Vita ilimkuta anayo silaha tayari. Vita ilimkuta akiwa imara tayari, amekaa kivita vita, amevaa silaha kabisa, kama ni silaha ya kumtegemea Mungu anayo. Na ndio maana anasema hata mwili wangu ukioza na kuisha nikabaki mifupa, bado nitamuona Bwana, maana najua mtetezi wangu yu hai, hajafa tena, atasimama kunitetea. Hata kama ngozi yangu imekwisha, macho yangu yatamuona, wala sio mwingine atamuona badala yangu, nitamuona mimi mwenyewe. Imani kubwa hiyo, imani kubwa hiyo. Mtu anaishi na kigae, anajikwangua makovu ya majipu, jipu linakauka linaota jingine pale pale, lakini anajua mtetezi wake yu hai. Bado anakiri ushindi, bado anatangaza uponyaji, bado anatangaza uzima, bado anatangaza ushindi, kwamba pamoja na vita hii, maana kila mwanadamu ana siku ya nini? Ya vita, na mimi hii ni siku yangu ya vita. Kuna wakati mwingine vita lazima uikubali.
Amen.
Haleluya. Juzi nilikuwa kwenye msiba fulani, kijana mmoja akasimama akasema, mama, Mungu amekuamini kwamba unaweza ukaishi bila mume, ndio maana amemchukua. Mchungaji aliposimama akasema, sijawahi kusikia neno la hekima kutoka kwa kijana huyu kama leo. Kwa hiyo Mungu amekuamini, ndio maana amemchukua mume wako, tena mtumishi mzuri, ndio maana amekuamini. Kwa hiyo na wewe jiamini kwamba nitaweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vaa silaha kabla ya vita. Biblia inasema vaeni silaha zote mpate kuzipinga hila za adui zinapoinuka. Waefeso 6 mstari wa 10 hadi wa 18, hatuna muda wa kusoma yote. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 inasema vita yetu sio ya damu na nini na nyama. Kwa hiyo silaha zetu sisi sio za maneno, sio za nini, sio za nini, bali zinaweza katika nani? Katika Mungu, hata kuangusha nini? Ngome. Hata kuangusha ngome. Ona kufikiri hizo ngome ni kuta hizi. Hizi kuta za kuwaka. Hizo ngome kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Vita hiyo kwenye ulimwengu wa roho ndio inahitajwa hapo kwenye Waefeso na kwenye Wakorintho. Nasema hivi, vaa silaha kabla ya nini? Omba kabla ya jaribu. Omba kabla ya nini? Ya jaribu. Alafu jifunze wakati mwingine kuomba kabla ya siku ya hitaji. Omba kabla ya siku ya hitaji. Unajua hitaji hili ni kesho, omba leo. Anza mapema. Anza kuomba kabla ya siku ya hitaji. Anza kuomba. Anza kuomba kabla ya siku ya hitaji haijafika. Wewe umeshaanza kuomba kwa ajili ya hiyo. Bwana asifiwe. Umezaa watoto. Umezaa watoto. Waombee mambo ya mbele kabla ya wakati wake. Unanielewa lakini? Waombee mambo ya mbele kabla ya wakati wake. Waombee mpaka kuoa kwao, hawajaingia hata shule, umeshaanza kuombea na kusoma kwao, unaombea na kazi yao. Wakati haujafika unatanguliza maombi. Bwana asifiwe. Omba, omba kabla ya wakati. Usisubiri wakati unafika ndio unaanza kupapalika, omba, omba. Omba kabla ya wakati, omba kabla ya hitaji halijafika wakati wake. Omba mapema. Kanuni nyingine, kutokuogopa, maana yake ujasiri. Adui, silaha ya adui wakati mwingine uoga. Ukiogopa umefarakana na Mungu. Maana Bwana hakutupa roho ya nini? Ya woga iletayo hofu, bali ya ujasiri. Katika vita lazima ujasiri. Usiogope. Hebu sikiliza. Kile malaika alipotumwa na Mungu kuja kuleta ujumbe kwa wanadamu, salamu yao ilikuwa ni usiogope. Yesu anapotokea kwa wanafunzi wake wakati amekwisha kufa, kila alipotokea anawaambia Fanya nini? Usiogope. Yesu yuko anatembea juu ya maji, alafu hao wanaanza kuhaa, wanafikiri labda ni jini. Alafu Yesu anawaambiaje? Msiogope, ni mimi. Bwana asifiwe. Msiogope. Mwambie mwenzio, mwambie usiogope. Jivike ujasiri. Silaha ya adui wakati mwingine ni kukufanya ufanye nini? Uogope. Kwa sababu akiisha kukufanya ukaogopa, anatua amekutenganisha na nani? Na Mungu. Kwa sababu Mungu hakai na waoga. Hata Biblia inasema waoga hawaendi wapi? Hawaendi mbinguni, bali wanaenda wajasiri. Kwa wakati mwingine shetani anaweza akaleta vitisho vyake ya kuogopesha, na ukiogopa tu imani inatetereka, si ndio? Kwa sababu siku zote imani na hofu havikai pamoja, havipatani. Na Mungu anasimama juu ya imani. Maana Biblia inasema pasipo imani huwezi kumpendeza nani? Huwezi kumpendeza Mungu bila imani. Kwa hiyo imani ikitetereka, maana yake Mungu umepishana. Sasa hapo ndio yani tunasema uwe, yani kuvaa misuli ya imani, ile ngozi ya kenge. Hivi ngozi ya kenge huwa ingiwi na mshale, sijui mimi sielewi kwa nini wanatumia ngozi ya kenge. Yaani kwenye swala la imani uwe na imani ngozi ya nini? Ya kenge. Mimi natamani uamini mpaka mtu anakumiga na kufa, unasema sifi, hafi mtu. Mwisho safi mtu. Unakufa huku unakiri kutokufa.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani mpaka anakuua, unapumua pumzi ya mwisho huku unakiri hafi mtu. Haleluya. Usione mambo yanaanza kuwa magumu alafu unaanza kufanya nini? Kutetemeka, labda nakufa. Mimi nataka hata kama ni hospitalini unaumwa, umelazwa kabisa na ugonjwa unasema nakumaliza na kumaliza, panga mipango ya kesho na kesho kutwa. Wala usiwaambie funguo ziko mahali fulani, nguo fulani na mudai fulani ananidai. Acha hivyo. Acha hivyo. Wewe pangilia tu kesho, kesho kutwa, panga mambo yako. Wenye imani hupanga mambo ya mbele hata kama wakati ni mweusi. Wakati ni mweusi kabisa, hauna nuru, lakini anaona nuru mbele yake. Hiyo ni imani. Bwana na asifiwe. Ondoa hofu, jivike roho ya ujasiri wakati wa vita. Ukisoma katika Hesabu ile sura ya 14, sura nzima sasa, na hatutaisoma, nitawaambia kwa haraka kidogo. Musa akawatuma wapelelezi 10 na wangapi kwenda kuipeleleza Kanaani, na kuna vitu ambavyo aliwaambia wavipeleleze. Alisema, angalieni miji ilivyojengwa, kama imezungushiwa ngome au la. Wanaishi kwenye miji iliyo wazi kama Biharamulo au wanaishi kwenye ngome. Ngome za wakati ule mnazozisikia ngome, ngome inayozunguka mji ikiwa ndio usalama wa mji, kuna lango kuu, kuna ulinzi, alafu kuna kimlango kidogo ambacho aliyechelewa mlango ukiisha kufungwa anaweza akapita kwa shida sana pale. Ilikuwa sio hivi vikuta hivi vya kwetu. Fikiria kama ukuta wa Yeriko. Inasemekana magari mawili yalikuwa yanapishana, hili linaenda huku, hili linakuja huku, ndio ukuta huo. Hebu niambie, mnaweza mkasukuma mkaangusha? Na ndio maana Mungu aliamua uangushe mwenyewe, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye angeliuangusha. Kwa hiyo akawaambia, angalieni miji yenyewe, alafu angalieni watu wenyewe. Je, ni magiant au wamekondeana kama mimi hapa? Alafu chunguzeni hata silaha walizonazo. Alafu msiishie hapo, angalieni pia mazao inastawishaje hiyo nchi. Ndio maana wakati wanarudi walikuja na dhabibu. Bwana asifiwe, ili kuleta taarifa za maeneo ambayo waliagizwa wayapeleleze. Hawa wapelelezi 10 walileta taarifa sahihi sana, wakasema kule kuna wana wa Wana wa Anaki walikuwa ni majitu kama Goliathi, na ni kweli walikuwepo. Walisema miji yenyewe ni maboma makubwa kuta. Ni kweli, kwa sababu Yeriko waliona, walileta taarifa sahihi, wakasema kule tulikoenda mijitu yenyewe ni mizoefu ya vita, hakuna anayeweza akasimama mbele yao. Wana wa Anaki walikuwa mapandikizi. Hamjawahi kumuona mtu ambaye anatokana na Wanefili. Mijitu ya miraba minne mnaita mijitu, majitu yalikuwa kule, na walipoiona miji wakasema, unaweza ukaanzia wapi kuipiga kama hii? Wakaleta taarifa, wakamaliza. Kalebu na Yoshua nao wakaleta taarifa, wakaleta taarifa. Biblia inasema hawa 10 walijaa woga, wakatoka kule. Mimi nadhani walitoka na miguu inatetemeka yenyewe. Kalebu na Yoshua wakasema, tumepita, tumeona nchi ni njema, maziwa na asali safi kabisa, zabibu naziona tumeleta. Sasa wanapoangalia ngome za Yeriko, Kalebu na Yoshua, alafu wanamwangalia Mungu mkono wake, sawa? Yaani wakimaliza kuangalia kuta za Yeriko, hawaangalii mikono yao, wanaangalia mkono wa nani? Wa Bwana. Je, mkono wa Bwana unaweza kushindwa kuangusha? Wanapata jibu. Alafu wanaangalia ile mijitu ya miraba minne. Wakimaliza kuiangalia inavyotisha, wanamwangalia Mungu ambaye urefu wake huwezi ukaukadiria, unene wake huwezi ukaukadiria, si ndio? Si ndio wapendwa? Alafu wanaona hawa wanakuwa ni kama tusisimizi kwa nani? Kwa Mungu. Wao msimamo wao ulikuwa ni huu: vita sio ya sisi, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo wanapoangalia maadui, wanapoangalia ile vita ambayo wanaenda kuingia na Wakanaani, alafu wanamgeukia nani? Na mimi nakutia moyo, ipime vita yako na Mungu wako, sio wewe. Usiipime vita na wewe, usiipime na uwezo wako, usiipime na ujanja wako na hela ulionayo na kujulikana na kujulikana. Wewe ipime vita yako na Mungu wako, iweke kwenye mizani na nani? Na Mungu wako. Na kama unamjua Mungu alivyo, utaona vita yako ni nyepesi, kwa sababu Mungu ni mkuu. Kwa hiyo uoga, ukiisha kumwangalia adui bila kumwangalia Mungu, alafu ukajipima na adui, uoga unainuka. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 30, Yesu ametembea juu ya maji. Petro baada ya kuelewa ni Yesu anayetembea juu ya maji wala sio jini, anamwambia kama ni wewe Bwana, niamuru na mimi nitembee juu ya nini? Juu ya maji. Na Yesu anaitikia anasema njoo. Hilo neno njoo lilikuwa linatosha kumtoa Petro kwenye mtumbwi na kukanyaga juu ya maji. Biblia inasema alipoona upepo. Unajua hapa napata shida. Hivi wakati anatoka kwenye mtumbwi upepo ulikuwepo au haukuwepo? Biblia inasema alipoona upepo. Swali ni je, wakati anatoka kwenye mtumbwi anakanyaga juu ya maji, hivi upepo ulikuwepo au haukuwepo? Amepiga hatua kumwelekea Yesu. Alipoona upepo tu akajipima na nini? Na ule upepo. Macho yakaondoka kwa Yesu, akajipima yeye na nini? Na upepo, kama anaweza akashindana nao na mawimbi. Akaanza kufanya nini? Kuzama. Maana uoga ulimwingia. Muujiza wa kutembea juu ya maji ulikuwa umeishia hapo. Biblia inasema Yesu anamwambia, kwa nini umeona shaka? Kwa nini woga? Kwa nini umepata woga? Nami nataka nikutie moyo, katika vita usiwe na woga. Woga ni silaha ya adui. Petro Alipoingiwa na roho ya woga, alipoingiwa tu na roho ya hofu, alipoingiwa na woga, muujiza ulikomea hapo hapo, haukuendelea. Biblia inasema akapiga yowe, Bwana niokoe, nazama. Si ulikuwa unatembea juu ya maji, imekuwaje? Shida ni kwamba aliona upepo alafu akajiangalia yeye. Mimi nakuomba ukiona upepo muangalie Yesu, alafu muupime Yesu na nini? Na ule upepo, utapata jawabu. Ukiisha kumpima na ule upepo, kama Kalebu na Yoshua waliangalia wale Wanefili, wana wanaotokana wana wa Anaki, hawakujiangalia wao, wakamwangalia nani? Huyu Bwana anayetembea naye. Wakaona tumeshashinda hao, tumeshawamaliza kabisa hao, hata uvuli ulioko juu yao umeshaondoka kabisa, hao ni chakula chetu hao, Kanaani tumeshawanyang'anya hao, wameshakwisha hao. Kwa nini? Halafu wanamaliza wanasema, ikiwa Bwana amependezwa na sisi, ikiwa Bwana, si ndio? Ikiwa Bwana, wala msiogope, ikiwa Bwana. Hawasemi ikiwa sisi labda ni wazoefu wa vita, ikiwa Bwana. Nami nakutia moyo, Bwana akipendezwa na wewe, wewe ni mshindi katika vita yako. Ujilinde na kila neno baya, vaa silaha kabla ya vita, na vita inapotokea usiogope, usiogope vitisho. Siku zote adui huja kwa vitisho ili akuogopeshe, na ukiogopa tu amekushinda mapema. Kanuni nyingine, ifanye vita kuwa ya Bwana. Katika vita itakavyo yoyote, itangaze kwamba hii ni vita ya nani? Ya Bwana, sio ya kwako. Ifanye vita kuwa ya Bwana. Katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ya 47 tunamuona Daudi anaifanya vita kuwa ya nani? Ya Bwana, sio ya kwake. Katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 mstari wa 15. Muda wetu hautatosha kusoma maandiko mengi, labda tusome hiyo tu. Wafalme samani, Mambo ya Nyakati ya Pili 20:15. Ifanye vita kuwa ya Bwana. Kwa maneno mengine wewe ikatae, alafu itangaze kwamba hii ni vita ni ya nani? Ya Bwana, sio ya kwako.
Nitasoma. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Msiogope. Katika siku hizi za mfalme Yehoshafati zilikuwa ni siku za uamsho. Uhusiano wa taifa na Mungu umekaa vizuri, wamejilinda na kila neno baya, wako vizuri na Mungu wao. Jeshi kubwa kuzidi uwezo wao, kuzidi uwezo wao, wengi. Ameinuka Senakeribu, taifa kubwa lenye nguvu wakati ule. Walishapiga kaskazini, walishawapeleka utumwani, sasa wameijia na Yuda. Sasa mpendo wangu, Mungu akainua mtu akamjaza Roho Mtakatifu, naye akawaambia Yehoshafati mfalme, msiogope, hilo jeshi ni kubwa mno linatisha, lakini msiogope wala msio na woga, wala usitumie njia zako na akili yako, wewe mtwishe Bwana fadhaa zako zote. Biblia inasema vita ni ya Bwana. Sasa hatuna nafasi ya kuiangalia hiyo vita ya Bwana iliendaendaje. Wao walichokifanya, walianzisha ibada, walidumu kwenye ibada, kusifu na kuabudu. Kwaya nzuri ikawekwa mbele ya jeshi, wakaanzisha ibada, wakaanza kusifu na kuabudu. Alafu Biblia inasema vizuri, Bwana akaweka wavizi yao. Sasa wanajiuliza, hao wavizi yao ni watu gani hao? Bwana akaweka wavizi yao. Bwana akaweka wavizi yao. Hao wavizi yao ni wa kutoka wapi? Kutoka nchi gani?
Halafu hao waviziao ukumbuke, kama wametoka kwa Bwana, macho yako hayawezi kufanya nini? Hawezi kuwaona. Ni kama wale wa siku za Elisha, si mnakumbuka kwenye kilima cha Dothani, wakati mtumishi wa Elisha anatetemeka, magoti yanagongana, anamwambia Bwana, tumekwisha, maana jeshi la Washami limetuzunguka pande zote. Alafu Elisha mwenyewe yuko anakunywa chai yake kwa raha. Gehazi hamuelewi Elisha. Anamwambia hivi, huyu hana roho ndani yake huyu. Majeshi yametuzunguka hivi, alafu yuko anakunywa chai yake. Alafu yuko anatetemeka, akasema Bwana wangu tumekwisha. Alipokaa miguuni pake mpaka nataka na kumwangusha, Mungu akamwambia, mfungue macho huyu. Majeshi ya mbinguni huwa hayaonekani kwa macho. Hakuna anayeweza akayaona. Kwa hiyo atakushindia vita bila hata adui kuona. Biblia inasema akaweka wavizi. Sasa hawa wavizi hao maana yake maadui hawawaoni. Wanashangaa, wanaanguka, watu wanaanguka. Wewe umesimama hapo unaona huyu anaanguka, wa mbele yako anaanguka. Sasa unaangalia nani kamuondoa kichwa na wewe kinaondoka. Bwana asifiwe. Akaweka wavizi hao. Vita ni ya nani? Kanuni ndio hizi. Jilinde na kila neno baya. Alafu jifunge silaha kabla ya nini? Kabla ya vita. Siogope hata kama shetani anakuja anatisha, anatisha na vitisho vyote. Kataa roho ya woga. Kataa woga, kataa. Shetani chochote anachokuja kwako anakuja anatisha, kataa woga. Roho ya woga ikitaka kuja ikatalie, ipinge kwa jina la Yesu. Pinga roho ya woga. Biblia inasema hatukupewa roho ya woga, bali ya ujasiri, ya nguvu. Kataa woga. Mtu wa Mungu, kataa woga. Woga ni silaha ya adui. Woga, penye woga Mungu asimame. Penye woga, akataa woga kwenye maisha yako. Jivike roho ya ujasiri. Alafu ifanye vita kwa nani? Kwa ya Bwana. Nanyi mtanyamaza kimya, alafu Bwana atawapigania. Alafu hatua ya tano, kanuni ya tano, tangaza ushindi kabla ya ushindi. Yaani tangaza ushindi kabla ya mwisho wa vita. Vita inaanza, wewe unaona ushindi na unautangaza ushindi. Nisikilize vizuri. Imani siku zote utangaze inachokiona. Imani inachokiona macho ya damu na nyama huwa hayakioni. Imani inaona, imani ina masikio, imani inagusa, imani inashika, ina mikono. Unaweza ukashika, imani yako inaweza ikashika kitu mikono ya mwili, mikono ya damu na nyama kabla haijashika. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nani ananielewa? Mikono hii haijashika, lakini mikono ya imani imeshashika. Sasa macho ya imani yanaweza yakaona, lakini haya macho haya ya mwili hayafanya nini? Kwa sababu macho hayakuona mpaka kitu kitokee, lakini macho ya imani yanaona kabla. Alafu macho yakiona kabla, masikio ya imani yakasikia kabla, mikono ya imani ikashika vitu kabla. Tangaza, usisubiri, tangaza, kwa sababu Bwana huyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ni kanuni ya Mungu kuyatangaza ambayo hayajakuwako kana kwamba yameshakuwako. Abraham aliitwa Ibrahim, baba wa mataifa, kabla hajapata hata mtoto. Hakuitwa Ibrahimu baada ya kupata mtoto, aliitwa Abraham. Mungu akaliondoa hilo jina akasema, hautakuwa Abraham, utaitwa Ibrahim, baba wa mataifa, wakati hajapata hata mtoto.
Yataje ambayo hayajakuwako kana kwamba yameshakuwako. Ndiyo kanuni ya Mungu. Kinywa chako kiyataje, kinywa chako kiziimbe ahadi za Bwana, kinywa chako kiseme, sema. Na ukisema mwingine anaweza akakushangaa akafikiri labda umechizi. Na ndiyo kanuni ya imani. Imani lazima uchizi kidogo. Kama hautaki kujichizi, wewe sio mtu wa imani. Kwa sababu mtu wa imani atawashangaza watu. Kalebu na Yoshua wanawaona manefili kule, wanawaona kabisa, ngome wanaziona, lakini wanapokuja kuleta taarifa wanazileta tofauti na uhalisia. Imani inapingana na uhalisia. Imani siku zote inapingana na nini? Na uhalisia. Wasioamini wataelewa baadaye, ila mwenye imani huona kabla mambo hayajatokea, na uyakiri na uyapokea na uyamiliki. Biblia inasema vizuri katika Waebrania 11 nadhani mstari wa 13 kwamba hao waliziona tokea mbali ahadi za Mungu wakazishangilia, wakapokea, wakavipokea vitu ambavyo Mungu alikuwa amewakusudia, wakavipokea kwa imani, wakapokea vitu kwa imani, wakapokea ushindi kwa imani, wakapokea muujiza kwa imani. Kabla muujiza hujatokea, upokee kwa imani. Kabla ushindi haujaonekana, watu wote wakaushuhudia, wewe mwenye kuamini lazima upokee kwa imani na uishi. Uishi. Kama ni muujiza unaanza kuishi. Kama ni muujiza wako unaanza kuishi huo muujiza. Mwenye imani, tumbo halitaki kubeba mimba, si ndio? Tumbo halitaki kubeba mimba. Unaenda kwa mchungaji, niombee nipate mtoto. Unatakiwa unatoka kuombewa, unapita dukani kununua nini? Nepi. Sio unasubiri mtoto ununue nepi. Unanunua nepi kabla ya mtoto. Nasema hivi, tangaza ushindi kabla ya vita. Tangaza ushindi kabla ya vita. Vita haijaisha, wewe umeshatangaza nini? Ushindi. Shinda kwa imani kabla ya kushinda kwa uhalisia. Bwana asifiwe. Shinda kwa imani kabla ya kushinda kwa, sijui kama hiyo lugha inaeleweka. Unajua kushinda kwa uhalisia maana yake kila mtu anashuhudia ushindi wako. Kila mtu anashuhudia muujiza. Lakini huyu anayeshinda kwa imani, anayetangulia kushinda kwa imani, akapokea kwa imani, akaona kwa imani, akashika kwa imani, akakiri kwa imani, watu wote hawaoni, maana uhalisia haujatokea. Uhalisia ni mtoto anayezaliwa na imani. Imani inazaa reality, inazaa kitu halisia. Kitu halisia akizaa imani, imani ndio inazaa kitu halisia. Ibrahimu anapokea Isaka kabla ya Isaka. Nasema hivi, Ibrahim, hebu sikiliza. Hautaitwa tena Abraham. Jina lako litakuwa Ibrahim. Sio? Maana yake baba wa watoto, baba tena sio baba wa mtoto, baba wa watoto wengi, mataifa. Jina alilikubali, alilikataa. Kubali muujiza wako kabla ya wakati wake. Kubali muujiza wako kabla ya wakati wake. Hakukataa, hakumwambia usiniite Ibrahimu, sijapata mtoto, nikipata mtoto ndio mtaniita Ibrahimu. Jina lake lilibadilika, na mtu alipokuita Abraham wala hakuitika. Ibrahimu aliitika. Itika jina la muujiza wako kwa jina la Yesu. Itika jina la muujiza wako kabla ya siku ya muujiza. Unaitika jina la muujiza wako kabla ya uhalisia. Ibrahimu alianza kuitika, hakukataa hilo jina, alilipokea, alilikubali. Sarai naye akabadilishwa kawa Sara, mama wa mataifa, mama wa watu, sio mgumba, sio tasa. Wakati hajapata mtoto, lakini anaitwa mama wa uzao mkubwa, baba wa mzao mkubwa, wala hawakukataa. Kubali muujiza wako kabla ya siku ya muujiza wako.
Unaukubali kabla ya siku yake, kwa sababu siku yake iko mbele, alafu imani inatangulia. Kwa hiyo tangaza ushindi kabla ya ushindi. Tangaza kuwa ni mshindi kabla hujashinda. Tangaza ushindi kabla ya ushindi haujatokea. Ushindi haujaonekana, watu hawajaushuhudia, wewe umeshautangaza. Mungu wetu na asifiwe. Aha, tunamaliza. Hatuna nafasi ya kusoma maandiko mengi, lakini ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 na mstari wa 16, nataka nyuma ya tatizo umuone Bwana. Nyuma ya majeshi yaliyokuwa kwenye kilima cha Dothani. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Kilima cha Dothani kimejaa maaskari wa Shamu, Syria. Wako kwenye kile kilima wanamtafuta nani? Elisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanamtafuta Yoshua, sorry, wanamtafuta Yoshua ambaye anatoa siri, si ndio, za mfalme wa Ashuru. Maana kila analolipanga mfalme wa Ashuru, Israeli wanalijua. Bwana anawafunulia kumpitia nani? Elisha. Sasa Elisha ni wanted, anatafutwa. Jeshi limetumwa. Kilima cha Dothani kimejaa majeshi ya Ashuru, kimejaa majeshi ya Shamu. Sasa nyuma ya majeshi ya Shamu kuna jeshi la nani?
Na Bwana.
La Bwana. Nami nataka nyuma ya vita yako umuone Bwana. Nyuma ya majeshi ya Shamu ambayo yamejaa, yamezagaa pote kwa ajili ya kukamata Yoshua. Kumbe sikiliza, Elisha amezingirwa, si ndio?
Ndio.
Amezingirwa na jeshi la alafu na jeshi la Shamu lililomzingira nani?
Sha. Elisha.
Elisha, nalo limezingirwa na jeshi la Bwana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wao wanafikiri kwamba tumemzingira Yoshua, Elisha zamani, kumbe nao wamezingirwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, jeshi la adui limezingirwa na jeshi la Bwana. Sema jeshi la adui lililonizingira nalo linazingirwa na majeshi ya Bwana. Utatoboa, utashinda. Kwa nini? Kwa sababu jeshi la Bwana ni kuu kuliko majeshi ya adui.
Amen.
Mtumishi wa Elisha baada ya kuona kwamba kumbe waliotuzingira nao wamezingirwa, hakuogopa tena. Bwana aondoe woga kwenye maisha yako. Usiogope jaribu ulilonalo, usiogope vita unayokabiliana nayo, usiogope maadui wanaoinuka kinyume nao, usimwogope adui anayeshambulia mambo yako. Sielewe anashambulia eneo lipi la maisha yako, anashambulia afya, anashambulia kazi yako, anashambulia miradi yako, anashambulia familia yako, anashambulia watoto, anashambulia mume wako, anashambulia mke wako, anashambulia ndoa yako, anashambulia chochote chochote anachokilenga, chochote chochote, maana tunajua kusudi lake ni baya siku zote, hatafanikiwa. Inua imani kwa jina la Yesu, tangaza ushindi kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ujasiri ikafukuze roho ya woga. Kule kwamba nitakwisha, sitafanikiwa, mambo yangu hayasitoboi. Adui amekwisha kushindwa. Walio upande wetu ni wengi kuliko upande wa adui. Majeshi ya Bwana hayana hesabu, majeshi ya Bwana hayana idadi, na ndiyo yanayotuzunguka. Biblia inasema malaika hufanya kituo wakiwazunguka watakatifu. Tunazingirwa na jeshi la Bwana, tunazingirwa na moto unaotulinda na kutufanya tuwe salama. Tunazingirwa na nguvu za Mungu. Tunaonekana kama kawaida kawaida, lakini sio wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu mno.
Tunaonekana kama wa kawaida kawaida, wanadamu wa kawaida, lakini ulimwengu wa roho ambao tunahusiana nao ni mkuu mno. Uhusiano wetu na huyu Mungu katika ulimwengu wa roho ukiwa imara, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Lazima uamini katika ushindi, lazima uamini katika kufanikiwa, lazima uamini kwamba vita ipo, sikatai, lakini mimi ni mshindi. Sikatai kwamba vita haitakuwa na vita kuwepo, sio kwamba mimi sijamcha Mungu. Hata Ayubu alimcha Mungu, lakini vita alikabiliana nayo, lakini vita aliishinda. Alisimama kwa ujasiri, akavumilia, na imani yake ilikuwa pale. Hata kama ngozi yangu imeisha, nimeoza hivi, nyama yangu yote imekwisha kabisa kabisa, lakini nitamwona nani? Nitamwona Bwana. Bwana atasimama, mtetezi wangu yu hai. Hatimaye atafanya nini? Atasimama tena, nitamwona, macho yangu yatamtazama, nitamwona. Maana yake mtetezi wangu anakuja kunitetea na kunipatia ushindi, nami nitatoka katika tanuru hii kama dhahabu. Bwana asifiwe. Bwana akutoe kama dhahabu na wewe, katika pito lolote, katika jambo lolote ambalo si jema, halina ladha ya utamu, halina sukari sukari, ni michongoma, ni pilipili, ni machungu, ni ukakasi ukakasi unakabiliana nayo kwenye maisha yako, Bwana yageuze kuwa matamu yako, na Bwana anaweza. Tumalize ibada yetu. Mungu ni Mungu anayetushindia. Siku ya vita usiondoke karibu na Mungu. Siku ya vita adui akitaka kukumaliza anakutenganisha na nani? Na Mungu anakupeleka mbali, kusogeza mbali, ukamwacha Mungu, wakakupeleka huko kwenye mashaka, wasiwasi, woga, kwenye kujinajisi, amekumaliza. Kadiri vita inavyokolea, mkaribie Mungu zaidi. Kadiri shetani anavyokasirika juu yako, wewe msogelee Mungu zaidi. Kadiri unavyomsogelea Mungu zaidi, na Mungu anakusogelea. Biblia inasema mkaribieni Bwana, mpingeni shetani, naye atatimua. Karibieni Mungu katika pito lako, katika chochote ambacho sio kitamu katika maisha yako, wewe msogelee Mungu zaidi. Inamisha kichwa chako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unayetupenda mno kuliko tunavyoweza kuelewa, thamani yetu ni kubwa mno, tunajua hivyo, kwa sababu damu iliyotununua ni ya thamani isiyokadiriwa. Maana neno lako linasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani, hata thamani yake haielezeki. Na kama umetukomboa kwa hii damu ya thamani isiyoelezeka, na sisi tunafanyika wa thamani mbele zako, na ndivyo tulivyo, tunajua. Hata shetani akituhubiria tofauti, hatutakubali. Sisi ni wa thamani, tena wa maana, tena wa muhimu. Ilikupendeza kututoa katika ulimwengu wa giza na kutuleta katika ulimwengu wa nuru. Ilikupendeza kututoa katika utawala wa shetani na kutuleta katika utawala wako, ili wewe Mungu wetu na Baba yetu. Tunakushukuru mno. Najua vita ipo tena pande zote. Binti anayo vita katika maisha yake ya ubinti, kijana wa kiume naye anayo vita katika mazingira yake hayo, mwanamama naye anayo vita, mwanandoa anayo, mtumishi anayo, kila mmoja anayo vita. Najua kama neno linavyosema kuwa mtu ana wakati wa vita juu ya nchi, na ni kweli. Vita nyingine hatuielewi kuwa ni vita, kumbe ni vita. Tupe macho ya rohoni ya kuiona vita na kuitambua kuwa ni vita, ili tupate kuipinga na kushinda. Nasi tunachokitaka ni ushindi. Sisi ni washindi, na zaidi ya kushinda kwako Yesu Kristo uliyetupenda. Unatupa kanuni za kushinda vita, kujitakasa wakati wote na kukaa safi, ili Bwana unapozunguka, ili utupiganie, ili utupatie ushindi dhidi ya adui, usije ukageuka na kurudi nyuma kwa kukutana na uchafu katika maisha yetu. Bwana, tupe neema ya kujitakasa zaidi, maana ninajua vita ipo, siku ipo na mchana ipo.
Adui halali wakati wote anatumezea mate. Adui wakati wote na hasira nyingi, kama neno linavyosema kwamba shetani akatoka mwenye hasira nyingi apate kufanya vita na uzao huu, uzao wako Yesu. Lakini nakushukuru Bwana, maana unasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa damu yako inayotuthibitishia ushindi, inayotuhakikishia ushindi. Sante kwa upendo wako ambao unatupatia ushindi, maana tunamshinda adui kwa kuwa unatupenda. Sisi ni washindi kwako Yesu Kristo aliyetupenda. Tunayo vita, unajua iko vita ya yule tofauti na vita ya mwingine, lakini Bwana, wewe ni Bwana wa ushindi. Hakuna vita uliyowahi kushindwa. Wewe ni wa kushinda siku zote, na vita yetu sio ya kwetu, ni ya kwako Bwana, maana ni vita ya watoto wako. Vita ya mtoto ni vita ya mzazi. Wewe ni Mungu wetu, nawe ni Baba yetu, usimamaye upande wa watu wako, kuwapigania, kuwatetea na kuwathibitishia ushindi. Nami naamini katika ushindi. Yuko mtu mwenye jaribu, mlango wa ushindi na ukafunguke mbele yake. Yuko ambaye vita imekuwa ya muda mrefu, iko vita inayoutafuta uhusiano wake na wewe ili uharibu usiwepo tena, akufuru, anajisika. Baba, naomba neema yako izidishe juu yake, neema yako ikaachiliwe zaidi. Wengine wanaishi katika vita na majirani, hawawapendi maana ni mzao tofauti. Wengine kazini, wengine katika biashara, wengine katika maisha haya kila eneo, wengine katika afya. Sijui mahali ambapo shetani amelenga, sielewi mshale wake umelenga wapi. Bwana, wewe ni Bwana wa kushinda na wa kuwashindia watu wako, nami naamini katika ushindi unaotokana na Mungu wetu uliyeshinda, ambaye haukuwahi kushindwa, na wanaokuamini na kukutegemea hawatashindwa, watakuwa washindi kwako Yesu Kristo uliyeshinda na unayeendelea kuwashindia. Baba, ninaomba neema yako izidishwe kwa kila mmoja. Maisha ya kiroho yamejaa vita, na ni vita, maana ni miliki mbili zisizopatana, miliki ya nuru na miliki ya giza. Nao wametoka katika miliki ya giza na kupeleka katika miliki ya nuru. Hatutapatana na shetani na hatutakubali kupatana naye. Sisi tumepatana na wewe Mungu wetu uliyetuumba, Mwokozi wetu, na umetutenganisha na giza, wala hatutapatana na giza milele. Tupe ushindi. Wengine shetani amewatupia mbegu ya dhambi ili dhambi wanase, na kwa kutenda dhambi washindwe, kama wana wa Israeli walivyoshindwa kule Moabu baada ya Balaki kusimama kinyume nao, na Balaamu akawapa jinsi ya kuwashinda hii mbegu takatifu, kwamba watende dhambi ili Mungu aondoke katikati yao. Lakini Bwana, tunayo macho, umetupa macho ya kuona sasa, umetupa roho ya kutambua, ili tuwe na ufahamu unaotosha hata mitego ya dhambi isipate kutunasa. Maana shetani hutaka kuondoa uhusiano wetu na wewe ili apate kutushinda kirahisi, lakini hatatushinda kwa kuwa Yesu Kristo unaendelea kutupenda. Walio katika mazingira magumu, Yesu Kristo kawafanyia wepesi. Wasioona njia ukawaonyesha njia ya kupita. Wasioona ushindi ulio dhahiri, Bwana ukaweke ushindi ulio dhahiri mbele yao, wakaupokea na kuushangilia. Nami nakushukuru kwa kila mmoja ambaye umempa neema ya kuwa nyumbani mwako jioni ya leo. Hata vita ya kesho muandae kwa ajili ya ushindi, na vita itakayofuatia uandae watu wako kwa ajili ya ushindi, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumpigie Mungu wetu makofi. Baba yetu, Mfalme wa wafalme, tukufananishe na nini? Bwana, wewe haufananishwi. Wewe ni Mungu wetu unayetupenda, wewe ni Mungu wetu unayetujali, wewe ni Mungu wetu uliyetuchagua. Baba, unahitaji tuwe washindi zaidi ya kushinda, maana Baba ulitupenda sisi, ndio maana ukatuchagua. Baba, tuwezeshe tuyaishi yaliyo mapenzi yako. Tunajua muda wote shetani yuko kwenye mawindo akituwinda ni wapi tunapokwenda kufanya kosa ili tuwe mbali nawe. Bwana, tuwezeshe, achilia neema yako tukapate kushinda zaidi ya kushinda. Ninasema asante Mfalme amani kwa ajili ya mtumishi wako, mpakwa mafuta wako Bwana, ambaye umempa neema ya kuweza kuyaongea yaliyo mapenzi kwa ajili ya kujenga katika ufalme wako. Baba, ninasema asante. Ni wakati mwingine Mfalme amani ambapo tunashika matoleo haya. Baba, naomba kila mmoja ambaye amenyoosha mkono kwa ajili ya matoleo haya, naomba Baba umkumbuke, umjalie amani tele. Pia kumbuka vyanzo vyake vya uchumi, achilia baraka zako juu yake. Mfalme wa wafalme, hata tunapoondoka mahali hapa, naomba tembea na kila mmoja wetu, ili tunapokwenda kwenye familia zetu tuzidi kukutafakari ukuu wako na umungu wetu. Pia Bwana, utangulie katika ila zozote za mwovu shetani, tufunike chini ya mbawa zako tukiwa katika uongozi wako. Umlinde kila mmoja, umtangulie kulia, kushoto, mbele na nyuma, ili tukafike katika familia zetu tukiwa salama. Asante Baba wa rehema, asante Mungu siku zote unakwenda kutenda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Karibuni kwa sadaka. Karibuni. Barikiwe